Katika jambo ambalo wamekhtalifiana wanachuoni, hawapo katika kauli moja, ni siku ambayo mtume kazaliwa. Ukienda katika kitabu chao wanachokubali cha historia Ar-Rahiqul Makhtum, utakuta kumeandikwa kule, kuna kauli zinasema mtume kazaliwa Ramadhani, kuna kauli zinasema mtume kazaliwa mfungo sita, kuna kauli zinasema mtume kazaliwa kadha. Hakuna kauli moja, na kila mmoja anatetea msimamo wake. Kwa mwaka wa ndovu ulikuwa mwezi gani ambao mtume kazaliwa? Wakakhtalifiana kule. Lakini katika siku ambayo hawajakhtalifiana hata mwanachuoni mmoja, wanachuoni wote wapo katika kauli hii moja, siku aliokufa mtume, kwamba mtume kafa Jumatatu mfungo 6 mwezi 12. Hiyo siku ambayo watu wanasherehekea maulidi, hiyo ndio siku ambayo kwa uhakika ndio siku aliokufa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na maulidi hayo kusherehekea imekuja baada ya miaka 700 mbele katika Daulatul Fatimia, na waanzilishi ni Mashia. Sasa fikiria, kitu cha kusherehekea kimeanzishwa siku ambayo kafa Bwana Mtume, na mwanzishaji wa mwanzo ni Shia. Pana nini hapa? Na ukiwaambia wenyewe haya kaanzisha Shia, ndio tunakubali, hatupingi, lakini kwani kaanzisha kitu kibaya? Mbona Mayahudi wameleta funga ya Ashura na sisi tunafunga? Ndio hoja zao hizo. Kwa wanakubali kwamba mwanzilishi wa haya ni Shia. Kisha asili huyo mwalimu wa Barazanji alikitengeneza mwenyewe mashairi, akasemaje? Abtadiul imlaa biismi dhati aliyya. Tunaanza kwanza abtadiul imla, mwenyewe kaandika kwenye kitabu chake, naanza imla hii. Wewe hujui maana ya imla ni nini? Afu hiyo imla ndio kuifanya kuwa ndo dini. Wewe imla hujui, hujasoma skuli. Imla ni kitu ambacho mwalimu kakaa tu anatunga. Haya, andikeni wanangu. Mimi ninakwenda sokoni, andikeni. Niliporudi nikapita nyumbani, kesho akatunga nyingine, ndio imla maana yake. Na mwenyewe akasema naanza imla hii, kisha akasema kwa jina la yule aliyekuwa dhati ya juu kuliko wote. Anamkusudia nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wewe unaitikia sallallahu alaihi rehema na amani mshikaji wake ya Allah shushe rehema na nani? Lakini kisome kile kitabu cha Barazanji kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kisha kitafsiri kile kitabu. Maana wenyewe zamani wakisema Barazanji haitafsiriwi, maana ina balagha kubwa, kumbe ina uongo na ushirikina mwingi mle ndani. Tafsiri kuna neno kwa Kiswahili, tafuta mtu anajua Kiarabu tu, mwambie nitafsirie hii, hii nitafsirie na hii, na usiishie pale walamma tamma min hamlihi shaharani, sijui nenda mpaka kule Allahumma ya basit aliyadaini bila atiya, kaitafsiri kule huwa alhabibu alladhi turja shafa'atuhu. Kuna milango kule kaitafsiri kile kitabu kizima, usiishie ile mlango wa 4 tu, kuna maneno kule malaika walikwenda kuchota udongo, udongo ule ulikuwa unatoka machozi, humu humu humu, kupitia chozi la hapa nuru ya hapa kaumbwa nani, hapa kaumbwa mtume nani, hapa kaumbwa mtume nani. Nenda kafuatilia.